Karibu mpendwa mtazamaji wa kipindi chetu cha Tumshukuru Mungu. Tutafakari pamoja neno ambalo Mwenyezi Mungu leo angependa kutushirikisha kutoka Injili ya Mathayo sura ya 18 aya ya 21 hadi aya ya 35. Wakati ule Petro alimwendea Yesu akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwa ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie, nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule alimuhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100. Akamkamata, akamshika koo akisema, nilipe uwiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake, akamsihi akisema, nivumilie, nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, wakasikitika, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi nawe. Je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni ile yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi, msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Neno la Bwana. Katika neno hili ambalo tumelisikia, tunajifunza jambo kubwa hapa kwamba kumbe kusamehe ni uponyaji. Uponyaji ambao una pande mbili. Unamponya yule anayesamehewa, lakini pia unamponya yule anayesamehe. Kimsingi sisi wanadamu wote tunahitaji uponyaji. Na tunapoongea juu ya uponyaji, hatuna maana tu ya kupona kimwili, kwamba mtu ulikuwa na majeraha, ulikuwa na ugonjwa, ama ulikuwa na tatizo fulani la kimwili. Bali pia tuna maana ya kupona nafsini mwako, yaani kuwa na ile amani ambayo ndiyo zawadi kubwa aliyotuletea Mwenyezi Mungu kwa njia ya mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alipozaliwa tuliambiwa amani duniani kwa watu wenye mapenzi mema. Na alipofufuka, alipomaliza kazi yake ya ukombozi, akawaambia mitume wake, amani iwe kwenu. Kwa hivyo amani ni hali ya kimungu ambayo tunapewa kama msamaha, kama matokeo ya msamaha ambao Mungu ametusamehe yale ambayo sisi wanadamu tumemuudhi. Tunapokuwa na amani moyoni mwetu, tunakuwa tuko katika hali ya kimungu ya furaha, tunafurahia uumbaji. Na hilo ndio jambo kubwa ambalo kila mwanadamu anatakiwa awe nalo. Mara nyingi sisi tunaamini kabisa pengine kwamba tutakuwa na furaha, tutakuwa na amani ya ndani, labda kama tutakuwa na mali, tutakuwa na vyeo, tutakuwa na usalama wa vitu vingi tunavyoamini vitatuletea usalama. Kumbe Usalama wa kweli unaotuletea amani ni Mungu mwenyewe, ni uponyaji wa ndani kabisa ya nafsi zetu. Petro alipoitwa na Yesu kama mitume wengine wote, alijitoa sadaka kubwa, aliacha familia yake, aliacha shughuli yake ya kipato na akamfuata Yesu. Na Petro amesikia mara nyingi Yesu akifundisha katika mambo mengi, na aliamini katika mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na hapa anapouliza swali, na mara nyingi tunajua kwamba katika uhusiano wa Yesu na mitume wake, jambo linapoongelewa na Petro linaongelewa kwa niaba ya wote 12. Kwa hivyo ni wazi kwamba swala hili analouliza Petro ni swala kubwa, ndio maana linaulizwa na kiongozi kwamba je, mtu akinikosa naweza kumsamehe hata mara 7? Hili ni swali ambalo linaulizwa na kiongozi wa mitume. Kwa hivyo ni swala linalowahusu wote na ni swala kubwa. Anapewa dhamana huyu ambaye ni kiongozi. Na Yesu anamjibu vema kwa kumpa mfano. Kama kawaida yake, Yesu anapoona jambo ni kubwa na linahitaji ufafanuzi wa kina, daima alipenda kutumia mifano ili lieleweke na kila mmoja. Na anatoa mfano huu ambao unaonyesha mahusiano ya watu katika swala zima linalohusu mali. Na kwa kweli ugomvi mkubwa tulionao hapa duniani kati yetu sisi wanadamu unahusu mali. Ugomvi mkubwa, watu wamegombana ama kwa sababu wanadaiana mali, au kwa sababu wamedhulumiana mali, au kwa sababu wamekuta wanatafuta mali mmoja na wanafanya mashindano katika kutafuta mali, na hivyo wanajenga chuki kati yao, wanashindwa kusameheana. Kwa hivyo Yesu ndio maana ametoa mfano unaohusu talanta, maana yake fedha. Mmoja anadaiwa fedha nyingi, talanta 10,000, lakini anapoomba msamaha anasamehewa na yule anayemdai, kwa sababu huyu anaomba msamaha kwa sababu kwanza anaamini kwamba atasamehewa, anaamini juu ya wema wa yule. Lakini pia hata huyu anayemsamehe anamsamehe kwa sababu pia anaamini kwamba huyu atajifunza katika kusamehewa. Lakini ajabu ni kwamba hakujifunza, na yeye akamdai mdeni wake tena kwa kumpa adhabu. Na hili jambo limewakwaza wengine. Kwa hivyo tunaona sasa tunapoongea juu ya msamaha, tunaongea juu ya jambo kubwa sana katika mahusiano yetu linalohusu uponyaji wa mtu na wengine. Kwa hivi kitendo cha yeye kupona kwa sababu anadaiwa, hakuona kwamba kinaweza kuwafanya na wengine wapone kwa sababu na yeye anawadai. Tena alikuwa anawadai kitu kidogo zaidi, lakini akashindwa kumponya ndugu yake, na yeye mwenyewe kwa hiyo hakupona kwa sababu amebaki na akilini mwake kwamba ana mdeni, ana mtu anayemdai. Na ndio tunaona jinsi na yeye sasa alipopewa adhabu kubwa kwa sababu alidaiwa kikubwa akasamehewa, akapata uponyaji. Na uponyaji huo kumsaidia yeye kwa sababu hakutaka kuiga tabia ya bwana wake ya kusamehe, na yeye akaendelea kuwadai wale anaowadai hata kama ni kidogo, na hivyo akapewa adhabu kubwa. Ndugu zangu, neno la Mungu linataka kutukumbusha kwamba sisi hatutafaidi uzima tuliopewa na Mungu kwa kuwadhulumu wengine, wala kwa kuwanyanyasa wengine, wala kwa kuwafanya wengine watutajirishe. Mafanikio yetu yanategemea juhudi zetu binafsi na uhusiano tulionao na wenzetu na uhusiano tulionao na Mungu. Na kwa kweli mafanikio yana maana na yanatuletea amani na furaha kama yana baraka ya Mungu, kama yanawanufaisha na wengine na wanafanya wengine wayafurahie mafanikio yetu. Haina maana mimi nifanikiwe, lakini mafanikio yangu yanakuwa kero kwa wengine, na pengine mafanikio yangu yanakuwa ni sababu ya mimi kuwanyanyasa. Huyu ndugu alimnyanyasa mwenzie kwa sababu tu yeye amefanikiwa, hana deni, hana deni tena, akasamehewa, lakini mafanikio yake ya kupata msamaha yanakuwa ni kero kwa yule mwingine anayemdai. Na Yesu anatuambia ndivyo Mungu atakavyofanya. Kwa hivyo tunapoongea juu ya ufalme wa Mungu, tunaongea juu ya mambo madogo madogo yanayotokea kila siku. Hayo ndio yanayotupa kibali sisi cha kuingia mbinguni au kutoingia mbinguni. Ufalme wa Mungu maana yake ni utawala wa Mungu. Na Mungu anatutawala sisi, na sisi tunajisikia tunatawaliwa na Mungu. Kwa hiyo tunakuwa na usalama na amani ya kweli Pale ambapo tunaishi maelekezo ya Mungu na hasa tunaiga tabia ya Mungu kama tulivyoambiwa kwamba na nyinyi msipowasamehe wenzenu mtafanyiwa hivyo hivyo. Kwa hivyo tutafute uponyaji kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ndio dawa ya kweli ya kutuponya sisi katika yote ambayo ni mahangaiko, yote ambayo ni tatizo kwetu. Na tunapopona, uponyaji wetu uendelee na kuwaponya wengine kwa kuiga tabia ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu wengi wanashindwa kuwa na amani kwa sababu hawajawahi kusamehe mtu. Na kimsingi msamaha ni jambo kubwa ambalo lina pande mbili: kuomba msamaha na kuombwa msamaha. Kuombwa msamaha, mtu anajisikia amepata mamlaka, lakini kuomba msamaha anajisikia amenyenyekea. Na ndio maana sasa unyenyekevu ni fadhila kubwa ambayo inabeba fadhila nyingine. Tunapokuwa wanyenyekevu, manake tunapojikubali na tunapowapa nafasi wengine, manake kwa kuingia ndani ya matatizo ya wengine, basi ni rahisi kusamehe, na hapo tunakuwa tumeiga tabia ya Mwenyezi Mungu. Basi ndugu zangu, mahusiano yetu na wenzetu yawe mahusiano ya upendo yasiyo na kisasi, yenye nguvu ya kusamehe, kwa sababu msamaha una nguvu kubwa. Petro aliamini kwamba, au watu wengi waliamini kwamba ukimsamehe mtu mpaka mahali fulani inatosha. Kumbe Yesu anasema haitoshi kusamehe mpaka mahali fulani, naendelea kusamehe daima. Hatuwezi kusema tunasamehe mara saba, akikosa mara ya nane tusimsamehe tena kwa sababu imetosha. Kumbe Yesu anatuambia tusamehe daima, kwa sababu uponyaji tunauhitaji daima katika maisha yetu. Mungu hachoki kutusamehe, Mungu hachoki kutuponya, Mungu wala hatuhesabii katika kutuponya kwetu au kutusamehe kwetu ametusamehe mara ngapi. Daima Mungu anatuponya na sisi daima tuwaponye wengine. Tutafute uponyaji mara zote tunazohitaji katika maisha yetu bila kuhesabu, na pia tuwaponye wenzetu kwa kuwasamehe mara zote bila kuhesabu. Tumsifu Yesu Kristo.